Sasa kupitia mfumo huu ambao majaribio haya ambayo tumeyafanya leo, tunasema majaribio haya tunaita ufundishaji mubashara, yani live teaching, ambayo ni moja ya jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan wa kwenda kupunguza uhaba wa walimu katika maeneo yetu kote nchini. Na ofisi ya Rais TAMISEMI iliangalia jambo hili la uhaba wa walimu katika nyanja mbili. Eneo la kwanza ni maelekezo yangu ambayo nilikwisha yatoa ya kwenda kufanya msawazo wa walimu katika maeneo mbalimbali, lakini wakati tukifanya hilo tuligundua kwamba pamoja na msawazo ambao tulikwisha waelekeza wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa kwenda kufanya, bado uhaba wa walimu ni mkubwa sana. Na kwa kuwa sasa tumekwenda kwenye majaribio ya TEHAMA, tunaita live teaching, majaribio ya TEHAMA. Majaribio haya ya TEHAMA tunatambua yatakuwa na changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza ni uhaba wa vifaa, lakini hapa kipekee niwapongeze sana wale ambao walijitolea kutoa vifaa mbalimbali ambao tumeanzia majaribio. Wa kwanza ni EduTech kutoka China, tunawapongeza, tunakuwashukuru sana. Na EduTech from China, wakilishi Huawei. EduTech from China then Huawei, tunawashukuru sana. Lakini tunao GPE TSP, nao wametoa takriban bilioni 4 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaharakisha mchakato huu. Ninawapongeza kwa sababu jitihada hizi ambazo ni maono ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunapunguza changamoto za walimu, lakini pia tunaongeza jitihada za kuongeza ufahamu kwa watoto wetu, kwa vijana wetu wanaosoma katika shule mbalimbali, shule za msingi, shule za awali na shule za sekondari. Kama ambavyo nimetangulia kusema, uhaba wa walimu leo hii kwa muda huu ambao nimesimama, tuna uhaba wa walimu takriban 271,028 nchi nzima. Walimu hawa ni walimu ambao walipaswa kuwepo katika shule mbalimbali, shule za awali, shule za msingi na shule za sekondari. Kwa shule za awali na shule za msingi tuna uhaba wa walimu takriban 186,385. Hawa ni shule za awali na shule za msingi, 186,385. Kwa shule za sekondari peke yake tuna uhaba wa walimu takriban 84,643. Mnaweza mkajionea idadi hii ya uhaba mkubwa wa walimu 271,028, na jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ametupa maono kuhakikisha kwamba tunakwenda kupunguza uhaba wa walimu. Na moja ya njia ambazo tulikubaliana za kwenda kupunguza uhaba wa walimu ni kwenda kufanya msawazo katika maeneo ambapo kuna walimu wengi katika shule mbalimbali, lakini pia tukagundua kwamba hata msawazo huu bado uhaba wa walimu utaendelea kuwepo, na ndio sasa tumekuja na mfumo huu wa TEHAMA ambao tunasema ufundishaji mubashara, na tumejionea hapa leo. Na mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana walimu kote nchini. Ninawapongeza, kwanza nianze kumpongeza katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pili nimpongeze naibu katibu mkuu Dr. Msonde, lakini tatu niwapongeze walimu kutoka Kibaha sekondari pamoja na Dodoma sekondari. Hongereni sana. Nimejionea na nimeridhika kwa majaribio haya ambayo tumeanza nayo.